Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kisha tumsalie Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nitilie nguvu maneno ya shekhe wangu Sharif Firdaus hapo ya kwamba muda wetu si rafiki, isipokuwa kulingana na umuhimu wake kukumbushana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi naomba mimi nitumie walau dakika 10 kushuka chini ili tu kuweza kuzitengeneza nyoyo zetu kumtambua nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Allah atuafikishe katika hilo.
Inshallah.
Lakini pia naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yangu atie taufiki ili watu wapate kuongezeka kwa maneno hayo, kwa sababu tunatambua ya kwamba wapo wajuzi wengi hapa kwamba nani muongozo umegawanyika katika sehemu takriban mbili.
Amin.
Sehemu ya kwanza hidayatu al-irshadi, muongozo wa mtu kumpa mwenzake, bwana Mwenyezi Mungu anataka uswali, na kuongoza kwamba unataka uswali ili upate nini? Upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili wewe uweze kuswali sasa, anatakiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki. Tutapata hidayah pili ambayo ni hidayatu at-tawfiq. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu namuomba maneno yangu haya kwanza atie taufiki ili watu waongozeke kupitia maneno haya.
Amin ya Rabbi.
Mimi sio kwa mzungumzaji sana, twende moja kwa moja katika ili tukio ambalo tuliokuwa nalo. Ali bin Abi Talib katika utawala wake, siku moja alikuwa amewachukua masahaba wenzake wakiwa katika msafara wao, walitembelea makaburini kama hapa. Baada ya kutembelea makaburi yale na kuona masahaba wenzake, wanasema wakafika wakawa wametulia katika kuweka kambi pale, wakamsikia Ali akitoa maneno akiwa anazungumza na watu ambao waliokufa. Swala la Nabi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Ali anawaambia, akhbiruna ankum, tupeni habari kuhusiana na nyinyi mliokuwa hapa makaburini, kuna habari gani wenzetu? Au nukhubirukum, au sisi tukupeni habari nyinyi. Pakawa pako kimya. Tunatambua kwamba kikawaida maiti hawezi akazungumza, sio hivyo? Pakawa pako kimya. Sasa baada ya kuwa pako kimya kidogo, Ali akasikia tena akisema, amma khabaru min qibalina. Sasa kwa kuwa mmeshindwa kutujibu nyinyi, tukupeni sisi habari zilizokuwa kwetu sisi huku duniani.
Ya Allah.
Swala la Nabi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Amma khabaru min qibalina, ama habari ambazo zilizokuwa kwetu sisi huku, jambo la kwanza, fa innal mala qad iqtusima, mliacha mali, mali zenu zimegawana, watu wamegawana tayari, wanatumia hivi sasa.
Allah.
Tumsalie Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina.
Mali mlizoacha zimegawika tayari, watu wamegawana mali. Lakini sio hivyo, wa inna nisaa qad tazawwajna, hakika wanawake mlioacha wameshaolewa na wanaume wengine. Swala la Nabi. Jambo la pili hili, tunapupia mali, tunapupia wanawake, lakini kumbe itafika siku sisi, mimi na wewe, tutakuja kuwa hapa peke yetu. Allah atuongoze jamani. Sio hivyo. Jambo la tatu, wa innal masakin, na hakika majumba ambayo mlioyaacha yale, qad sakanaha qaumun ghairakum, wameyaishi au wanaishi katika majumba yale hivi sasa watu msiokuwa nyinyi. Tunapupia mali, tunahangaika kujenga majumba yaliyokuwa makubwa makubwa kabisa kwenda juu, tukishindana, lakini tutambua kwamba itafika siku moja tutakuja kulala wapi? Tutakuja kulala hapa. Sasa baada ya kuambia maneno yale wale, pakawa pako kimya tena kidogo. Ama bwana wakawa wanashangaa mazungumzo ya Ali kuzungumza na watu ambao waliokufa. Lakini akawageukia watu waliokuwa nao, akawauliza na akawaambia na wao. Anasema, ama wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, law istata'u, lau watu waliokuwa hapa kama wangekuwa wanaweza kutujibu au kunijibu mimi kwa mambo ambayo nilikuwa nimewauliza, laqalu, basi wangejibu jibu lifuatalo. Ili ndio tulibebe mimi na wewe, kisha tukalifanyie kazi katika maisha yetu. Allah atuongoze katika hili.
Inshallah, inshallah.
Anasema hivi, lau kama wangeweza hawa wangesemaje? Wangesema hivi, lamnara, hatujaona sisi zadan, maandalizi yaliyokuwa bora Kuhusiana na kaburi. Sawa eh? Khaira minat taqwa. Maandalizi yalikuwa bora kaburini zaidi ya mtu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ucha Mungu ni nini? Sasa tujiulize tu, nini tunasema ucha Mungu, ucha Mungu, ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu wamefasiri wanazuoni mbalimbali maana ya ucha Mungu. Wengine wakasema ibaratu nani mtithali awamirillahi ta'ala wajitinabi na wahihi. Ucha Mungu ni maelezo ambayo yamekuja kuelezea kuhusiana na watu kutekeleza amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuachana na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwakataza. Huu ndio ucha Mungu tafsiri fupi. Lakini wengine wakasema ijalu bainakum wa baina adhabillahi alwiqaya. Ucha Mungu ni wewe kujalia kuweka kizuizi kati yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zisikufike katikati yake, kuweka kizuizi. Kizuizi gani utaweka? Sio kizuizi ambacho kinaonekana kwa macho, maana yake tufanye matendo ambayo ya kumridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake, baada ya muda mchache kabla ya kufa, alitembelea katika makaburi ya Baqi. Makaburi ya Baqi ni makaburi ambayo walizikwa maswahaba ambao walikufa mashahidi, walikufa vitani.
Allahumma salli wa sallim.
Walikufa mashahidi. Anakwenda kuwatembelea, manake na yeye anaona kwamba hapa nilipo hivi sasa muda si mrefu na mimi nitaelekea kwao. Anakwenda kuwatembelea akiwa ni mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda pale, anawauliza akiwa na maswahaba wake, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, yenye mlokufa nyinyi mmeyakuta yale ambayo aliyokuahidini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni haki, mmekutana nayo? Wanajibu mabwana hao, jazakallahu khair. Anawajibu wale maswahaba waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekaa wanajiuliza, hivi kwani hao wanasikia hivi sasa? Ikabidi wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal hum yasmauna alana, je, hao wanasikia hivi sasa waliokufa hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, naam, ndio wanasikia hawa. Kwa nini? Walikufa katika kumcha nani? Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale ambao wanamcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amina.
Ukiwamcha Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Atakuwa pamoja nawe wapi? Utakuwa unatembea naye hali yako watu wanamuona. Mwenyezi Mungu haonekani hivi sasa, ataonekana mara moja tu kwa waumini wale ambao watakaoingia peponi. Allah tujalie tu miongoni mwao.
Amina.
Watu watakapoingia kule utaomba ujuhu ya umaidhin nadhira, nyuso zitakuwa na bashasha ila rabiha nadhira, zikimtazama nani? Zinamtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuja katika jumbila la mwezi. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie tukutane nawe katika hali kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana. Sasa mabwana hawa walikufa walikuwa wanamcha nani? Wanamcha Allah. Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe utakapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna gani? Tukaambiwa mambo matatu yanapatikana katika ucha Mungu. Jambo la kwanza, ile Mwenyezi Mungu aliposema kwamba inna alladhina Allah ma alladhina taqaw au inna Allaha ma sabirina, Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja nao watu wao kwa namna gani? Jambo la kwanza atawapa alaunu, atawapa msaada katika mambo yao. Maisha magumu leo imche Mungu, Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako yote, yatakuwa mepesi. Swala la nabii. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu atawapa watu hawa, atawapa nini? Atawapa anasuru. Mwenyezi Mungu atanusuru kutokana na majanga mbalimbali. Mwisho kabisa atawapa, ataahidi mambo yao watakuwa wenye kushinda katika kila jambo. Hawafeli wacha Mungu katika mambo yao. Kwa sababu gani? Ya kushikamana na takwa Allah. Niseme tu ya kwamba niliomba nizungumze dakika 10 kushuka chini, na imani bila shaka nimekwenda sawa na muda, ila naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena maneno haya atie taufiki tupate kuongozeka, tuyafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia na tuyache yale ambayo Allah aliyotukataza. Tutakuwa sisi wenye kupata saada fi dunia wal akhirah. Wa ila kuna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa barakatuh. Tusemeni masha Allah. Tena tuongeze ya pili masha Allah. Tufanzie tatu pate wetu tusemeni masha Allah. Wallahi ama hakika maneno yaliyosemwa ni mazuri, ni maneno hasatan mwenye akili basi ni ujumbe wa kuuchukua. Katajwa Saidina Ali, nami niseme nitafute pala pa kusema alifanziwa tuondoke.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, Wakati wa Mungu ndio